Naridhishwa na uwezo wa kila mmoja wenu hapa. Hii inaonyesha dhahiri kuwa wote mmeelewa na mmeshaiva. Hivyo basi, ningependa kufahamu kwa kila mmoja ni nini malengo yake juu ya huu uwezo na nguvu aliyoupata. Mnaenda kuwa kina nani na mnaenda kufanya nini?
Mkuu, awali ya yote nafurahi na nashukuru sana kwa mafunzo haya na kutupatia nguvu hizi ambazo nitakwenda kuzitumia vizuri. Hivyo basi, ninakuahidi na nakuhakikishia kwamba nitakapotoka hapa nitakwenda kuwa mganga mkubwa ili niweze kuponya watu na kutegua watu wenye matatizo ya aina mbalimbali.
Mimi kupitia huu uwezo wa nguvu nilizozipata, ningependa nikawe ni mtu hatari sana, mwenye nguvu za ajabu. Wachawi wote wawe chini yangu, asiwepo mchawi hata mmoja ambaye ataweza kunisumbua. Niwe tishio ulimwengu mzima.
Leo ndio itakuwa siku rasmi ya kuwaruhusu mwende mkaanze maisha yenu mapya na mkayafanye yale mliyokusudia kuyafanya.
Kendrick, rafiki yangu, binafsi sijaridhika na maamuzi yako, kwa sababu kama unavyofahamu mimi na wewe tuliamua kuchagua kujifunza hii elimu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Sasa inakuwaje wewe umeamua kuchagua kuwa mchawi, na jambo ambalo kabisa haikuwa dhamira yetu? Huoni kama utaleta mfarakano mkubwa baina yangu mimi na wewe? Kazi yako na kazi yangu ni vitu viwili tofauti. Maana mimi kazi yangu kubwa itakuwa ni kutegua watu, na nafahamu akili ya mchawi, kazi yake kubwa ni kutega watu. Sasa unafikiri mimi nitakubali kuona wewe ukiendelea kutega watu?
Sikiliza, labda nikwambie kitu. Ninatumia akili na maarifa. Acha uoga kaka. Njia niliyoamua kuichagua mimi najua ipo sahihi. Umenielewa? Alafu huu ushindani hauwezi ukaishia shuleni tu, ni lazima mpaka maisha ya uraiani uendelee. Umenielewa? Alafu mimi furaha yangu ni wewe kutegua, mimi kutega. Sasa kinachobaki ni akili na maarifa.
Kendrick, maamuzi yako uliyoyachagua yako sahihi upande wako. Sasa nataka nitege, halafu nione kama utaweza kutegua.
Sikiliza, acha maneno, hebu tufanye vitendo, tuone ni nani zaidi. Lakini kumbuka, wakati unajifunza mchana, mimi na usiku nilikuwa nikijifunza.
Hayo ni maneno ya mkosoaji. Kendrick, nilikwambia mimi ni akili mali. Umeona?
Kendrick, nakuonea huruma sana.
maana umeingia kwenye 18 ambazo haziwezi kuzihesabu, lakini hayo ndio maamuzi uliyoyachagua na matokeo ambayo wewe uliyataka, hivyo huna budi kukabiliana nayo, na mimi siwezi kukusamehe hata kidogo, wala kukusaidia, maana hata wahenga walisema mtoto akililia wembe acha umkate. Kwa hiyo kazi unayo, na sijui kama utapona, maana nikiangalia sioni mlima wala mteremko juu yako, uko kati kwa kati. Ingawa unasema unatumia akili nyingi, mimi naona unatumia nguvu nyingi sana. Kendrick, pole sana.
Lakini kaka, mimi nahisi hili swala halipo sahihi hata kidogo. Hatuwezi kukaa na mwili siku zote hizo, utaharibika. Ila pia umeshafikiria jamii itachukuliaje sisi? Mi naomba tumstiri mama yetu apumzike kwa amani.
Walda, kuna siri kubwa sana nyuma ya kifo cha mama.
Jamani, hili jambo ni rahisi sana, lakini pia ni gumu, kwa sababu tayari kuna kidudu mtu hapa kimeingilia katikati, na inapaswa mtambue kuwa tusipofanikiwa hili swala kwa muda mwafaka, tunaweza tukapata madhara makubwa sana. Unaweza ukazurika wewe, mimi ama wewe, na sio sisi tu, ni kizazi mpaka kizazi. Sasa basi, inatupaswa tuwe makini sana, kwa sababu tayari katikati hapa kuna dosari imeingia. Mwenyekiti, mimi nadhani wewe una nafasi kubwa sana katika hili jambo. Wewe ni mwenyekiti katika kijiji hiki. Pambana uwezavyo, tuhakikishe tumefanikiwa kumzika huyu marehemu.
Nikusihi tu mdogo wangu, katika hili kaza moyo, kuna siri kubwa sana, ipo siku utaielewa. Na kuhusu wanakijiji niachie mimi, hilo swala nitalimaliza vizuri sana.
Lakini kaka,
Walda, natambua wakati unaopitia, nami napitia hivyo hivyo. Kumbuka huyu ni mama yetu, hivyo basi muda si mrefu utaelewa na maanisha nini. Na kingine, kwa makini na hao ndugu zake baba,
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho.
kwa makini na hao ndugu zake baba,
Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu.
Dada, mimi nadhani una nafasi kubwa sana kama shangazi katika familia ile. Hakuna ambacho kinaweza kukushinda. Simama mwenyewe, onesha uwezo mpaka hili swala tulifanikishe katika wakati mwafaka. Lakini pia mimi kama baba mdogo katika familia ile nitafanya kila niliwezalo mpaka hili swala tunalikamilisha. Inatupaswa kila mmoja awe makini. Nadhani tumeelewana.
Mimi nafikiri nimekuelewa na nitayafanyia kazi yale yote uliyoyasema.
Safi sana, nimefurahi kusikia hivyo. Dada, unaniahidi nini?
Kaka, nimekuelewa kwa usemi wako. Tutasimama bega kwa bega mpaka tufanikishe mpango wetu.
Good. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka kusikia kauli zenu.
Nadhani wote tukiungana kwa pamoja hili swala tutalimaliza haraka sana.
Yaani sijui nimepotea. Unajua nishakuja muda mrefu huku. Sijui haka kanjia.
Mama, lakini wakati tunakuja uliniambia kwamba huko ni mwenyeji. Sasa ni kwa nini upafahamu tunapoelekea?
Hivi unajua nina muda mrefu sana sijaja huku. Kwa sio rahisi kukumbuka. Sio unaona tena watu wameshaanza kujenga jenga. Yaani nakuwa yaani hata ile nyumba siikumbuki. Sijui itakuwa upande gani. Habari yako?
Salama tu dada, habari ya kwako?
Nzuri, za kwako?
Salama.
Samahani kaka. Nilikuwa naulizia kwa Mama Walda. Sijui unapafahamu. Kuna msiba pia umetokea pale.
Mama Walda
Ndio.
ana mtoto anaitwa Beni.
Ndio. Beni ni kijana wake wa kwanza.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mdogo wake. Mama Walda ni dada yangu.
Ah, kumbe mdogo wake.
Ndio.
Ah, kuhusu taarifa za msiba ni ngeni hapa kijijini, namaanisha sijazisikia. Lakini pia mama huyo hapa kijijini tumemzoea kwa jina la Mama Beni. Kwa uliponiambia Mama Walda kidogo ulijaribu kunichanganya.
Sawa, hamna shida. Wewe unaweza tu katuelekeza, sisi tukaenda, tutashukuru sana.
Niseme tu umeshafika, maana kutoka hapa tulipo kuendapo sio mbali sana. Ni pale kwenye zile nyumba unapoziona pale ndipo kwa Mama Beni.
Ah, kumbe tulikuwa hatujakosea sana.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Sasa ni kama nauona ukubwa wa tatizo. E Mungu, niepushe na hichi kikombe. Ukisikia nakwambia kwamba umewasha data kwa kutumia pilipili, ndio hii.
Walda.
Baba mdogo, mimi nafikiri siwezi kubadilisha msimamo wangu. Lazima tumzike mamangu baada ya 40 kutimia.
Benardo, hivi ulishagae kuvuta bangi? Halafu ni kwa nini unapenda kuamini mawazo yako na unadhani kuwa hakuna mtu anaweza kafikiria kama wewe? Kwa nini? Aliyekwambia marehemu akifariki huwa anazikwa siku ya 40 ni nani? Au wewe una mpango gani na hiyo maiti mure ndani? Unataka kuifanyia kitu gani? Wewe utakuwa ni mshirikina. Mimi nilidhani watu wakienda mjini wanakwenda kujifunza mambo mbalimbali, kwa sababu kule teknolojia zimeendelea, watu wanafikiria mbali, kumbe hakuna. Huo ujinga. I say.
Baba mdogo, nisiwe mkaidi kwako. Naomba nikubaliane na matakwa yako.
Hivi kwa nini Beni amechukua hayo maamuzi? Mimi ninachojua Beni ni mtu msomi. Anaanzaje kuamini mambo ya kishirikina? Yaani mimi sitakubali kabisa. Ninachotaka mimi ni dadangu azikwe. Hatuwezi kukaa na mwili wa marehemu ndani kwa siku zote hizo. Siwezi kukubali. Ninachotaka dadangu apumzike kwa amani na si vinginevyo. Yeye kama anaamini ushirikina ni yeye, sio sisi. Hatuwezi kuruhusu hilo jambo litokee kabisa.
Oh, mama mdogo wangu. Shikamoo mdogo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Umekuwa. Kipindi unakuja huko ulikuwa kadogo kweli jamani. Ona kipendo kimekuwa kweli. Na Beni yuko wapi? Wapi?
Beni hayupo, mara nyingi akienda kwenye mambo yake huwa hatoi taarifa. Hivyo hatujui alikoenda.
Aya, njoo mwanangu jamani, nimekumisi. Ah, Pendo. Unamwona huyu? Ni mtoto wangu anaitwa Ima. Ni ndugu yako pia. Ima, huyu ni Pendo. Mtoto wa dada yangu, marehemu dada yangu. Pendo, nenda basi kamtembeze Ima, mtembee tembee, angalie angalie na maembe. So unajua tena huko mjini hamna miti ya miembe na mapera. Eti. Aya, mwende na mwenzako basi mkaangalie angalie huko vitu vya kijijini.
Yako.
Hapo sawa. Kama umekubali, mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki, kwa sababu hili ni jambo la aibu. Ni aibu kubwa sana mwanangu, aibu. Jamii iliyotuzunguka itatuchukuliaje sisi? Ha? Hapo sawa. Unaona bwana, hapo
Ila nina ombi moja.
sawa, wewe unaweza kaongea.
Katika siku ulizoteua au katika siku utakazoteua kumstiri mama yangu, naomba nichague siku.
Sawa.
Naomba siku utakazoteua kumzika mama yangu idondokee katika siku zifuatazo katika wiki. Naomba iwe siku ya Ijumaa.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. HAZIKWI, HAZIKWI